Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Eneo Kigamboni mnanishangaza kama hamna eneo. Ilala wangesema, hata Kinondoni wangesema. Kigamboni ndio mji mpya unakuwa.
Nilishasema mheshimiwa, nilishasema na barua zetu zipo mpaka kwa mkuu wa wilaya.
Ndio nawashangaa sasa. Badilisheni staili ya kusema labda.
Labda leo tumebadilishia kwako mheshimiwa.
Unajua ukiwa unatumia staili hii, ukiona inagoma unabadilisha. Hata kwenye kutongoza watu wanabadilisha. Wewe huwezi kupata mwanamke kwa staili hiyo moja. Kuna wakati unaona kumbe hapa labda ngoja nimtoe na dina kidogo na nini. Sasa unaweza mkabadilisha staili ya ku. Sidhani kama mna haki ya kukosa eneo. Maeneo ya Kigamboni yapo. Hampasi kukosa eneo moja. Changamoto inakuja sasa modality, mkiwa kwenye eneo moja pia namna ya biashara zenu kuziendesha. Na ikumbukwe pia mnaongezeka. Kuna watu leo wakikuona wewe umeanzisha gereji na anaanzisha gereji, na sio dhambi kupata eneo la kutosha. Na ndio maana kuna eneo linaweza kutengwa, lakini baada ya miaka miwili mitatu ikawa halitoshi tena. Lakini kwa Kigamboni hamna sababu ya kukosa eneo. Lakini cha kwanza ukisharasimisha, mambo mengine yanaweza kufuata. Jambo la nane ndio ambalo nimesema, na nichukue fursa hii kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunawatakia kila la heri katika maandalizi ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Na kupitia hiyo, kama mkoa tunatambua ya kwamba mtasafiri, na natamani kama mkuu wenu wa mkoa msafiri salama, mkaone ndugu zetu na ndugu zenu katika mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Lakini mrejee mwaka 2020 kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kujenga uchumi wa familia, lakini pia wa taifa letu. Mkutano wetu na magereji tumekubaliana ya kwamba ni vyema sasa tukaokoa na kujiepusha na ajali ambazo sio za lazima. Na kwa kufanya hivyo tunawapa ofa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kucheki magari yenu kabla ya kuanza safari. Hata kucheki tu kwamba geji inasoma mafuta yapo, ujue tairi, ujue breki, ujue rejeta. Utakapotaka kwenda Kilimanjaro, utakapokwenda Musoma, kwenda Bukoba, kwenda Mtwara, kwenda Songea na gari lako na familia yako, uwe na uhakika kwamba gari yako ni salama na ina uwezo wa kukufikisha salama. Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 siku ya Jumanne mpaka tarehe 15 gereji 90% na majina nitayatoa wameafiki kwenda kwenye gereji zao na kucheki gari lako bure, na watakupatia ushauri wa kitaalamu nini kifanyike kama kuna tatizo litakaloweza kubainika, na hatimaye kutengenezewa gari lako na kuweza kusafiri salama na kurejea salama katika mkoa wetu. Lengo letu kama serikali na lengo la wamiliki wa magereji katika mkoa wa Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba hupati madhara ya kuharibikiwa na gari na kuingia gharama kubwa ambayo ungeweza kuepuka, au kupata ajali na kupoteza maisha. Kwa nawasihi wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, hii ni ofa yenu kwa siku 5, na gereji zote zitawapa huduma bure. Ukifika pale wewe jitambulishe tu, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam na mkuu wangu wa mkoa ni Makonda. Watakuhudumia kwa upendo mkubwa na mtabadilishana business card. Na ukirejea kutoka Krismasi na mwaka mpya, basi usisite kuwaletea zawadi wenye magereji, kwa sababu nao wameshiriki katika safari yako ya amani na utulivu. Jambo la tisa nilikuwa nataka kuangalia, la saba, la nane, la tisa, ni swala la chama hiki ambacho kinatambulika na TAMESA. Itabidi muweke utaratibu pia ili watu ambao hawatambuliki na TAMESA wakitaka kujiunga, ili wasije watu wakasema labda mimi siruhusiwi, labda wale ndio wa serikali tu, sisi hapana.
Manake chama kikianzishwa kinaweka utaratibu sawa, basi ni vyema na nyinyi mkautumia utaratibu kuweza kujiunga, na hatimaye ikitokea kazi ya serikali unafanya, isipotokea kazi ya serikali bado utaendelea kufanya, kwa sababu kazi zote zipo. Sasa sijui kama kuna jambo nimelisahau, lakini nafikiri hii ni summary ya yale tuliweza kukubaliana kwenye kikao chetu, na ni matumaini yangu ya kwamba huu ndio mwanzo wa kukutana. Mimi najitahidi sana kukutana na makundi yote, na niwaambie tu kazi ya uongozi wa ukuu wa mkoa ni kushughulika na mambo yote yaliyoko kwenye mkoa wako kwa kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tumekutana na wanafunzi, tumekutana na walimu, tumekutana na wamachinga, tumekutana na viongozi wa dini, tunakutana na watu wa michezo, tunakutana na wasanii. Na haki pia kukutana na nyinyi ndugu zangu mnaofanya kazi za uchumi katika mkoa wetu, lakini mkiwa ni chanzo cha ajira kubwa ya vijana wengi ambao hata mimi nisingebahatika kuwa hapa, lakini ningejikuta ni fundi gereji. Sasa na nyinyi jueni kabisa kwamba mnazo haki zote za kumwona mkuu wa mkoa muda wowote ule, na msijisikie wanyonge. Na nyinyi kama nilivyosema ndio walinzi wa mkoa huu. Mkoa wetu unalindwa kwa taarifa tu. Kama taarifa hazijatoka kwa wakati, kuna jambo linaweza kutokea baya, alafu mtu mwingine anasema nilisikia sikia habari lakini mimi nikaipuuzia. Ndio maana nimewasihi sana tukubaliane ya kwamba na nyinyi ni sehemu ya kutupa taarifa za kiusalama. Lakini mshukuru ndugu yangu pia kwa upendo wake mkubwa wa kuamua kushiriki kuboresha barabara yetu, sababu tuna vyuma tulivyoweka ili kupunguza watu kuwa wanapita katikati ya barabara, lakini pia tunatengeneza zile capstone kwa ajili ya kutengeneza uzuri wa barabara. Kuna minyororo ile pale. Kwa naye kama mdau ana haki ya kuboresha, haboreshi mji wangu, anaboresha mji wetu. Kwa kama kuna mwingine yote ile angependa, wala asisite kufanya hivyo katika kuboresha mazingira bora zaidi. Mimi mwezi wa 12 huu nimetafuta rafiki ambao naendelea kuwatafuta. Sasa mzee wangu aliposema na madeni anaumia, nikasema da, huyu nikimwomba hela atanipa kweli? Nisha kumwomba mtu hela akamwambia wewe nisaidie tu, nikishalipwa hela yangu utachukua. Ni staili nzuri kabisa ya kidiplomasia kumkatalia mtu kwamba sikupi. Wewe nisaidie tu, lakini nikishalipwa hela yangu wewe utachukua. Yaani ukishaenda kumkopa mtu hela akakupa majibu, jua huyo amekukatalia kidiplomasia. Kazi kubwa nilionayo mwezi huu wa 12 ambayo mimi kama mkuu wenu wa mkoa inanipa headache ni watoto walioko Muhimbili ambao hawana pesa ya matibabu. Na kesho nitakuwa pale, tumepata msaada kutoka kwa balozi wa Saudia, kaleta madaktari, angalau watoto 40 wanafanyiwa operation. Hawa watoto ni watoto wa familia maskini, lakini hawakupanga pia kuzaliwa na tatizo la moyo, na gharama zao ni kubwa. Rais Magufuli alichokifanya, kwanza akaweka vifaa vya kisasa, na sasa hivi pale taasisi ya moyo Tanzania ni ya pili kwa utoaji wa huduma bora Afrika, kwa sababu ya uwekezaji ambao Dr. Magufuli ameufanya. Ya kwanza ni South Africa, lakini sisi tunafanya ambao ni wa pili, na tumepelekea sasa kuna baadhi ya watu kutoka nchi mbalimbali nao wanakuja kupata huduma pale, lakini na watoto wasiopungua 500. Nilianza na watoto 60, baadaye nikaongezeka wakafika 100, na juzi juzi hapa Diamond amesaidia watoto 40 wamefika mpaka 150, na tumepata msaada kutoka ndugu zetu wa Saudia watoto 40, maana yake wanafika 190. Lakini kuna watoto wasiopungua 500 ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo. Maanake kifua kinachanwa, moyo unasimamishwa hapo, wataalamu wetu wanahangaika. Wengine kuna valve zimeharibika, inabidi watoe waweke za bandia. Na kwa kweli ukiangalia wale watoto na ukaangalia familia zao inatia huruma. Mfano, mama mmoja ametoka mkoa wa Manyara, alipewa dawa ya mtoto wake akionekana kama ni mgonjwa wa kifua kikuu. Dozi ya kwanza amekunywa ikaisha miezi 6, akapewa dozi ya pili ikaisha miezi 6, akapewa dozi ya tatu ikaisha miezi 18. Anajitibu ugonjwa wa kifua kikuu ambao hana. Baadaye akaja kubainika ana tatizo la moyo. Wamemleta pale akiwa amenyong'onyea. Akafika pale hana hata pesa ya kumhudumia mtoto wake. Sasa kina mama, unajua mateso unaweza kuyapata kama mwanao hawezi kupona, na unaambiwa sio kwa sababu ya kwamba tiba hakuna, hapana, pesa ya kulipia gharama hakuna. Sasa wengine gharama zao zinakwenda mpaka milioni 25. Kwa rais wetu mpendwa Dr. Magufuli alichokifanya, yeye kaamua kulipia gharama. Kama huduma ya matibabu ni milioni 25 na vifaa vyote vinavyowekwa ndani ya moyo wa yule mtoto, yeye analipia milioni 23. Kwa anatafuta mchango wa milioni 2. Kama gharama ni milioni 15, yeye analipia milioni 13, inatafutwa milioni 2. Kwa nilipofika pale Muhimbili wakaniambia gharama zingine zote, kinachotafuta tu gharama ya mtoto mmoja ni milioni 2.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.